Ujauzito uliokomaa na uchungu waja ukirudi, kukomaa manake ni miezi 9. Nenda hospitali. La imeanza mwezi wa 7, manake kuna hizi contractions, yale maumivu ya kizazi huanza mwezi wa 7, zinaitwa Braxton Hicks, huwa ni sawa. Lakini ikiwa amefika miezi 9, bora aende hospitali. Unajua kuna wengine huanza kufunguka na uchungu waja kidogo kidogo. Sasa kitu kinacholeta hii contractions, yani ile kuumwa, kufinya na kizazi kupungua, ku relax, ni hormones zimepanda juu, sasa zimekomaa. Hormones hii yote ni katika kudra ya Mwenyezi Mungu. Ma scientist wamevumbua tu, wamefanya uchunguzi wao wakavumbua, lakini haya yote ni mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu mtoto ashakomaa na yuko tayari kuja ulimwenguni, basi hizi hormones nazo zimfika kiwango. Mzungu akaangalia, scientist naye akaangalia akasema, hii huwa ni hormones zimekomaa, zimefika kilele, basi sasa mtoto hana namna tena, atakaa ndani kwenye kizazi cha mama. Basi mama huanza kupata zile contractions. Atapata contractions mpaka atakapojifungua.